Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji, kwa kuendelea tena kunifuatilia katika somo langu hili la madhara ya kumdekeza mtoto, na hii ni sehemu ya tatu. Tuliangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na sina muda wa kuweza kurudia, lakini sehemu ya pili niliishia kipengele kile ambacho nilikuwa naelezea kwamba je, utajuaje kama mzazi unamdekeza mtoto au unampenda mtoto? Na tuliangalia kipengele cha kwanza cha kufahamu hivyo, na kilikuwa kinatujikumbusha kidogo. Kipengele cha kwanza niliongelea juu ya kama wewe mzazi humwadhibu mtoto wako, utakuwa unajua kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako. Lakini leo tunaangalia kipengele tena cha pili. Ni kitu kipi ambacho mzazi kama unakifanya basi ujue kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako. Kipengele cha pili, kama wewe mzazi umfundishi mtoto kazi umfundishi mtoto kazi, majukumu, jua kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako. Ni sawa nakubali kwamba una binti wa kazi anayekusaidia kazi hapo nyumbani, sawa, hatukatai. Lakini kweli yaani hii kuwa na binti wa kazi nyumbani ndio inapelekea kabisa binti zako mama wasijue kusonga ugali, wasijue kuosha vyombo, wasijue hata kudeki, wasijue kufagia, wasijue hata kutoa vyombo mezani. Kweli kweli kweli, mzazi yaani kwa sababu una binti wa kazi hapo nyumbani, basi mtoto wako asijue hata kufua soksi, asijue hata kufua nguo zake za shule. Toto liko darasa la 5, la 6, la 7, form 1, mtoto hajui kusonga ugali, mtoto hajui kupika wali, eti kuna binti wa kazi. Mtoto wako anaenda form 2, form 4, bado unamdekeza. Mzazi unajielewa bado? Kuna umuhimu gani wa kumfundisha mtoto kazi? Hata kama una binti wa kazi hapo nyumbani, lakini kuna umuhimu pia kwamba mtoto wako anapokuwa likizo, ametoka shuleni, yuko nyumbani, sasa ni wakati ambao sasa anatakiwa naye ajifunze kazi zingine za nyumbani. Wewe kumbuka mzazi, wewe ulilelewa hivyo. Wazazi wengi mlilelewa vizuri na wazazi wenu, mlifundishwa kazi. Kumbuka mzazi, ulipokuwa darasa la 3 tu mamako alikufundisha kusonga ugali. Leo wewe mzazi, nani amekuloga mpaka leo mtoto wako unashindwa kabisa kumfundisha majukumu ya msingi ya muhimu? Nani aliyekuloga? Wewe baba, ukufundishwa kazi na mzazi wako wewe? Alikudekeza? Okay, kama kweli mzazi wako alikudekeza, leo ungekuwa na mali ulizo nazo? Leo ungekuwa kwenye ndoa nzuri namna hiyo wewe mama? Kama kweli mama yako alikudekeza, hebu jaribu kutafakari, jiulize. Leo ungekuwa na uwezo wa kusafiri, unafanya biashara, unaenda huku na huku. Kama kweli ungedekezwa, usingeweza kufanya biashara kama hizo. Usingeweza kuwa na pesa kama hizo ulizo nazo. Usingekuwa na cheo ulicho nacho kama wewe ungedekezwa. Lakini hukudekezwa, ndio maana upo ambapo ulipo. Hukudekezwa ndio maana uko katika nafasi ulionayo. Hukudekezwa ndio maana leo ni tajiri. Hukudekezwa ndio maana leo umejenga nyumba. Hukudekezwa ndio maana leo una fight maisha, unapambana. Lakini kama wazazi wako ungekudekeza, usingeweza kupambana na maisha. Usingeweza hata kujenga. Usingeweza hata kuwa na familia yako. Ni kwa sababu wazazi wako walikupa ukakamavu, samani. Ni kwa sababu ya wazazi wako walipambana, walikufundisha majukumu. Leo hii eti wewe leo inafikia hatua eti kwa sababu una pesa, eti kwa sababu umeenda shule, basi unawadekeza sana watoto wako, eti unawapenda. Huwapendi, isipokuwa tu wewe mzazi unawaangamiza. Funguka mzazi, tuko hapa leo kukumbushana juu ya malezi ya watoto wetu. Mtoto wako kweli unakubali, uona cheka cheka tu. Yaani watoto wako kazi yako, watoto wako kazi yao kujipodoa, kazi yao kukuibia vipodozi we mama huko. Jamani, yani kazi yao kukaa na kuangalia TV tu basi, kubadilisha mavazi basi, kuvaa ovyo mavazi basi, ndio kazi anayoiweza mtoto wako kweli. Mtoto wako hajui hata kukata vitunguu. Mtoto wako hajui hata kupika chai. Darasa la 3, la 4, la 5, form 1, hajui chochote kichwani. Eti mtoto wangu yuko shule. Mwingine anasema mimi mtoto wangu sasa hivi anafanya haya kwa sababu tu ni mdogo, akikua ataacha. Wewe mzazi wewe. Waswahili wahenga walishasema toka muda kwamba samaki mkunje angali mbichi. Alafu leo wewe unamdekeza mtoto wako. Na mwisho wa siku, kama kweli umfundishi mtoto wako majukumu, ujue kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako, na baadaye huyo mtoto wako anakuja kuwa mzigo.
Anakuja kuwa kero hata shuleni, kidogo tu analia. Watu wakimgusa kidogo tu ni kilio kikubwa kwa sababu ya kumdekeza. Na haya ni madhara makubwa sana. Hebu angalia Mungu anasemaje katika Biblia. Mungu anasema katika Mithali 10 mstari wa kwanza, neno linasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Ni mzigo. We mama, akiwa mpumbavu mtoto wako ni mzigo, baadaye anakuwa ni mzigo usiobebeka. Mtoto wako hajui chochote. Ndio huyu mtoto wako anaolewa, baadaye anaachika baada ya siku 2, anaachika baada ya mwezi, anaachika baada ya mwaka. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kujituma. Leo hii tunalalamika kwamba ndoa za watoto wetu hazidumu kwa sababu ya watoto wetu kuwadekeza mno. Anaingia kwenye ndoa huyo mtoto wa kike hajui chochote, hajui kupika, hajui kufua, anakuwa jeuri, anashindwa kumheshimu mume wake. Ndoa zinakuwa zinavunjika za vijana wetu. Chanzo kikubwa ni kwa sababu wewe mzazi ulimdekeza sana mtoto wako. Inafikia hatua anakuja kuwa mkubwa, mtoto wako anakuwa bado mzembe, hajui majukumu ndani ya nyumba. Baadaye anakuja kuwa mkubwa, lakini ndani ya nyumba hajui chochote, hajui kupika, na unakuwa ni ugomvi, anakuwa ni mzigo hata kwa mume wake. Kisa ni wewe mzazi ulimdekeza. Eti kisa ulikuwa na pesa. Kwa hiyo ukiwa na pesa ndio mtoto wako asifanye kazi. Pesa hizo ni za kwako. Mfundishe mtoto majukumu. Na wewe mzazi utakuwa unachangia kuliletea taifa watu wazembe, kuliletea taifa watu ambao ni tegemezi. Kwa sababu wewe mzazi ukimlea mtoto katika kimayai sana, hawezi kufanya majukumu baadaye, hawezi kuzalisha. Nchi itakuwa ina watu wa wazembe mno. Nchi inakuwa na watu ambao hawazalishi. Inakuwa ni nchi ambayo sasa imejaa watu wazembe. Kwa hiyo nchi haiwezi kuendelea. Kisa ni wewe mzazi. Unatakiwa umfundishe mtoto wako majukumu. Leo tunaona oh, China imeendelea, China imeendelea. Ndio. Kule kila mtu kazi. Na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 hii anasema hapa kazi tu. Kwa nini? Anataka watu wawajibike. Watu wajitoe. Ndio maana unaweza ukazalisha, okay, mtoto wako anaweza kasoma ndio, amepata nafasi, lakini kwa sababu ya uzembe anafukuzwa hata kazi. Mtoto wako na mzazi, kumbuka, leo hii unamdekeza mtoto wako, hujui baadaye kama utakuwa hai. Kuna leo na kesho haupo mzazi. Umemwacha huyu mtoto, unamwacha kwenye mazingira gani? Kama unamdekeza mtoto kiasi hiki, umfundishe hata majukumu, umfundishi kazi, hawajibiki huyu mtoto. Wewe mzazi, kuna leo na kesho haupo. Leo upo, ndio maana mtoto wako hivyo. Atakuwa mgeni wa nani? Ataenda kuishi na nani? Ndio maana watoto wa jinsi wakienda hata kuishi kwa shangazi hawawezi, wakienda kuishi si kwa mjomba hawawezi. Ni walegevu. Unazalisha taifa legevu. Mzazi, kuwa makini, mlee mtoto awajibike tangia akiwa mdogo. Mtoto tangia akiwa mdogo mfundishe, ajue hata kusonga ugali, ajue kufagia, ajue kufua nguo. Mwisho wa siku huyu mtoto anakuja kuwa ni mtoto ambaye anaelewa majukumu yake. Kwa hiyo ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika ovyo ovyo kwa sababu mtoto wa kike anakuwa jeuri, mtoto wa kiume jeuri. Hata mtoto wa kiume naye ukimlegeza sana, mwisho wa siku anakuwa shoga. Ndio maana tunaona mashoga hawa hawajui, yani walegevu wapo wapo tu, kwa sababu pengine walilelewa katika malezi ya ovyo, walilelewa kizembe sana. Mwisho wa siku huyu mtoto wa kiume hata anaingia kwenye majukumu ya ndoa hajui majukumu. Yupo tu anamtegemea baba. Kaoa lakini bado anamtegemea baba. Mimi nina mfano wa mtoto mmoja ambaye yani kwa kweli namfahamu, siwezi kumtaja jina, lakini ni wa kiume kabisa. Na bahati nzuri yani mke wake ndo analeta kila kitu ndani. Huyu mtoto wa kiume mzembe yupo tu amekaa. Yani mwanamke ndo anakwenda kutafuta, lakini mtoto wa kiume yupo anasema kazi sina, kazi TV tu. Mtoto wa kiume na yuko kwenye ndoa na mke wake anamvumilia kwa sababu tu labda anampenda. Lakini kumbuka chanzo ni nini? Chanzo ni kwamba ni wewe mama, ni wewe mzazi ulimlea mtoto huyu kiuzembe. Leo ameingia kwenye majukumu hata ya ndoa, hajui, hawezi kujituma. Ukimwambia fanya biashara nyanya, hawezi. Fanya biashara hii, hawezi. Kabebe zege, hawezi. Hawezi kufanya hayo kwa sababu tokea mwanzo ana msingi mbovu. Wewe unafikiri kwamba unajenga lakini unabomoa. Wewe unafikiri kwamba unawapenda sana watoto wako kwa kutowapa kazi. Unafikiri huo ndio upendo? Ni ujinga, sio upendo. Huo ni upumbavu. Huko ni kukosa maarifa. Mtoto wako huyu anakuja kuangamia baadaye, anakuja kutupa shida majirani kwa sababu ya uzembe wako, kwa sababu wewe mzazi hukuwa makini kumlea mtoto wako katika maadili ya kazi. Unaweza kuona. Na mimi sina mambo mengi sana ya kuongea, ndugu mpendwa mzazi.
Ila nilitaka tu tukumbushane kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe mzazi kumfundisha mtoto kazi, baadaye asije kuwa mzigo, baadaye isije kawa shida kwa watu. Unaweza kuona? Kwa hiyo sasa mimi naomba nisonge sana, lakini tuangalie sehemu ya pili, sehemu ya kipengele cha tatu, kwamba sasa ukiyafanya yapi mengine utakuwa unamdekeza sana mtoto wako. Mimi kwa leo ngoja niishie hapa, ila nikuombe kitu kimoja tu, ndugu mpendwa mtazamaji wangu, kwamba usisahau kusubscribe hii channel yangu. Bonyeza ile neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa tayari umesubscribe hii channel. Na pia nikuombe samani kwa haya mazingira unayoyaona kwamba huyu mtumishi naye anahubiria kwenye miti, mandhari, location labda haijatulia, haijakupendeza. Nikuombe samani sana. Ni kwa sababu ya uwezo mdogo nilionao. Lakini wewe pokea neno hili, pokea injili ninayokuhubiria. Mazingira haya yasikupoteze. Hapana, yasikupoteze. Lakini pokea neno. Tuko hapa tukumbushane. Na kuomba pia kitu cha pili, hemu andika comment yako hapo chini. Tusaidiane. Najua wewe mzazi pia ni mwalimu. Tusaidiane. Na ni kipi ambacho unaweza kuongezea, mimi nitasoma hapo chini. Na pia somo hili unaweza ukalichukua ukalishare kwenye magrupu mengine. Nitafurahi zaidi kwa sababu watu wengine pia kwenye magrupu mbalimbali waje hapa tujifunze pamoja jinsi gani ambavyo jamii tunatakiwa tuikumbushe sasa juu ya malezi ya kuhusu watoto. Sina mengi. Naomba Mungu akubariki sana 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 kwa kuchukua muda wako kunisikiliza. Amen.